Kwamba wewe ufunge anga mahali hapa, funga mipaka yote ili roho wa shetani asipate nafasi ya kupenya. Wana wako wanapotaka kwenda kukuabudu, acha wakuabudu katika haki na kweli. Acha neno ambalo tutakalokwenda kulishwa leo liwe ni neno ambalo litakujenga. Acha shuhuda ambayo tutakapozipata ziwe ni shuhuda ambazo zinatoka kwako. Acha waimbaji tutakapowasikia tupate kusikia manukato ya harufu njema kutoka katika ufalme wako, na wale ambao wote ambao wamekuja na madhaifu, Mungu najua tunapokwenda kuanza utawajibu kila mmoja na mahitaji yake, kwa sababu wote tumeweka mikononi kwako, kwa sababu wewe ndiwe baba yetu. Mungu, zingira mahali hapa, leta Roho wako Mtakatifu apate kutumika mahali hapa tunapokwenda kuanza ibada za kukumbuka jinsi ulivyozaliwa, tunapokwenda kuanza ibada za kusherehekea ukombozi wa mwanadamu. Yesu, njoo tamalaki mahali hapa, usituache peke yetu, bali Mungu ambatana nasi katika kila jambo. Asante kwa kuwa Baba utaendelea kuwa nasi hadi mwisho wa ibada hii. Nasema asante kwa wote ambao wamewasili na wale wote bado wangali njiani, waongoze ili wafike salama, ili sisi sote tunaposherehekea kwa pamoja tuuone utukufu wako. Kwa Yesu tuliomba na kuamini, amen.
Namba 35. Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku. Roho yangu itaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu,
Na mimi niko hapa kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu yenye aliweza kutendea kuanzia mwanzo wa mwaka na tunaenda kumaliza mwaka.
He's thanking God for what he has done from the beginning of the year until end.
Mwezi iliyopita
And last month,
tulikuwa na huzuni kidogo kama vile familia.
they had some sadness in the family.
Dadangu aliweza kugonjwa karibia hata kupotea kwenye hii dunia.
Her sister was sick until she was about to be lost.
Lakini Mungu alitujalia neema, tuko naye mpaka hivi.
But God gave them grace until now they're together.
Aliweza tu kuamka ghafla,
She woke up suddenly.
hasa nami siomba sifa nini, lakini
And then he doesn't know how to pray, but
Mungu akasaidia mzee akamwombea,
God helped, and then the father prayed for her.
tukaona anafungua macho tena, tukamshukuru Mungu zaidi.
And then she opened up her eyes and they thanked God so much.
Tena nashukuru Mungu kwa mama pale, mama muombaji
He thanks so much God for the mama.
ndio alifanya kazi la muhimu sana. Sio kila mtu anaweza itika kuombea kila mtu.
She did a great job when he came to be praying for her.
Ilikuwa saa 6 usiku nikapigia Sami simu, ka drive mpaka kwa mama mtumishi hapo.
It was at 12 a.m. that he has to drive at Mama's place.
Tukagonga mlango, watu walikuwa shalala.
They knocked on the door. Everyone was asleep.
Ila juu ni mgonjwa, mama akatusikilia huruma akasema, akatukaribisha.
But because her sister was sick, and the mama opened up the door for them.
Akamwombea
And then she prayed for her.
na dadangu akalala kwake.
And her sister slept at Mama's place.
Asubuhi mama akanipigia simu akaniambia, afadhali saa hii dadako anafungua macho na ako mzima.
In the morning, Mama called him and said that your sister is better now.
Ila akaniambia akirudia kunyumba pigia ambulance, ambulance ikimchukua aende naye aende kwa hospitali.
And then she told him that when she gets home, he needs to call an ambulance to come and take her to the hospital.
Asubuhi nikaenda kwa mama nikaleta dada yangu, nikapigia ambulance nikaenda naye kwa hospitali.
In the morning, he went to Mama's house to take her sister, and then they went to the hospital together.
Hata kama huyu Kiingereza, lakini kama wakati ya tatizo Kiingereza kinakuyaka.
Even though you don't speak English, some of the problem English comes.
Nikapigia ambulance nikamwambia venaiwa, ambulance ikakuya ikabeba, wakakuta dadangu maisha punguka mwili.
He called an ambulance, and the ambulance came and found out that the sister did not have water in her body.
Lakini hatukuweza kukata tamaa, tukaendelea na maombi.
They didn't give up, but they continued praying.
Hiyo kweli namshukuru Mungu kwa sababu
He thanked God so much because
ni jambo la muhimu sana na ilikuwa jambo ya huzuni, lakini kwa sasa ishakuwa jambo la furaha.
it was something very important, but it's a happiness.
Namshukuru tena Mungu.
We thank God again.
Kuanzia nianzie mwaka mpaka naenda tena funga mwaka,
From January to December,
mimi binafsi sijawahi kugonjwa.
he's never been sick.
Sijasikia udhaifu wote mwili.
He has never been feeling weak at all.
Mungu awabariki. Amen.
May God bless.
Thank God
kwa kupata nafasi hii.
to get this opportunity today.
Maana kupata nafasi hii
To get this opportunity, it's not easy.
si jambo rahisi. Haleluya.
Praise the Lord.
Nashukuru baraza
She thanks
waliona vema na mimi nisimame leo.
that they see that today she will stand here.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Basi utakaponiangalia,
When you look at her,
si msomi zaidi,
she's not educated.
si mwenye sura,
She's not that beautiful.
lakini nashukuru Mungu kwa kuniumba hivi nilivyo.
But she thanked God for creating her that way.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Maana najivunia kuwa hivi nilivyo.
She's proud the way she is.
Haleluya. Na wewe ujivunie kuwa hivi ulivyo.
You need to be proud the way you are.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Tunajua ya kwamba kupata kibali cha leo
You know that to get,
si jambo rahisi, ni mapenzi ya Mungu.
it's not easy, but it's the will of God.
Mwambie ndugu yako ni mapenzi ya Mungu wewe kuwa hapa leo.
Tell your neighbor that it's the will of God for you to be here today.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Kuna baadhi ya watumishi
There is some ministers
ambao walipewa huduma.
that were given some to do.
Sasa alipofika mahali
But when they go to the place,
akakuta watu ni wachache.
they found that there were few people there.
Akasema hivi, mimi ni mhubiri wa kimataifa,
Then they said, I'm a pastor of nations.
siwezi kuhubiri kwa kanisa ndogo.
I cannot preach in a few people church.
Akarudia.
Then he returned.
Hakujua lengo la Mungu.
He didn't know the purpose of that.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu ana mpango na wewe ambaye umeingia leo mahali hapa.
God have a plan for you that you're here today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaamini ya kwamba leo ni mwanzo wa mkutano wetu wa Noeli.
You need to believe that today is the start of our conference for Christmas.
Huenda tungefungua vitabu tuanze kukumbuka jinsi Mungu Yesu alivyokwenda kutabiriwa.
We can open up our Bibles and find out how Jesus was prophesied before he came to this earth.
Lakini mimi sitakuwa kule.
But she will not go there today.
Amina. Maana nilipokuwa nyumbani nilipojifunza ya kwamba, nikamuuliza ndugu yangu, hivi mkutano uko lini?
When she was home, she asked somebody, when is the Christmas conference?
Akasema uko siku ya tatu.
Then the person said that it's on Wednesday.
Mimi nilikuwa nadhania ni wiki ijayo.
She thought it was next week,
Sasa uko siku ya tatu.
but Wednesday,
Basi naona kama leo sitapata neno.
and she thought that she wouldn't have a word for today.
Niombe tubadilishe, au wewe uanze ama unisaidie.
Then she begged for somebody to change or to help her.
Sasa nilianza kutangatanga.
Then she started looking back and forth.
Mwenzangu alikuwa anatumika usiku.
Her partner was working at night,
Akaanza kutafuta kae yake yenyewe anakuaga anaandaa mahubiri
and he started looking for a book where he always keep his words so he can help her,
ili anisaidie, kwa sababu mimi niliogopa.
because she was very scared.
Nikasema unisaidie, sitaweza.
And she asked for help that she cannot do it.
Akatafuta akaniambia hivi,
And he was looking and he said he didn't find anything.
sikuipata na muda wangu wa kwenda kazini umefika.
And the time to go to work was nearby.
Nilikaa pale nachunguza chunguza,
And she sat down, just looking in the Bible.
saa 9 za usiku
At 3 a.m.,
ndo nikapewa neno.
then she was giving a word.
Saa 9 za usiku.
At 3 a.m.
Ina maana sijalala.
That means that she didn't sleep that night.
Neno la Mungu aliombi mazoea.
The Word of God, it doesn't have, you don't have to be used to it.
Aliombi mazoea ya kwamba ninazoea zoea hapa.
You don't have to be used to it. That you need to get used to it.
Aliombi mazoea.
You don't need that.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Nilipokuwa saa 9 za usiku,
When it was 3 a.m.,
mimi nauita usiku maana ilikuwa saa 9.
she called it night because it was 3 a.m.
Lakini kwenye Biblia wengine wanasema usiku wa manane.
In the Bible, people say it's the 2 a.m.
Nikapewa neno.
Then she was giving a word.
Nikasema hili neno nalo Mungu wangu
Then she said this word.
nitaliweza.
Can she really do it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Ila neno letu la leo
And today's word,
tutaanza na swali.
we're going to start with a question.
Tutaanza na swali.
It's going to start with a question.
Nitaswali watu.
She's going to ask everyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunajua tuko kwenye mkutano wa Noeli
We know that we are in the conference of Christmas,
ambao wanaita Christmas.
that they call it Christmas.
Nina swali.
She have a question.
Nina swali.
She has a question.
Sina swali kufuatana na huu mkutano.
She doesn't have a question about the Christmas.
Nina swali kufuatana na wewe unayeniangalia.
She has a question for you that is watching her right now.
Nina swali kufuatana na wewe unayeniangalia leo.
She has a question for you that is looking at her now.
Swali langu ni hili.
And the question is,
Kabla
before
mwanadamu hajaumbwa
a human was created,
alikuwa wapi?
where was he? Where was her?
Kabla hivi, hii swali ungeijibuaje wewe ningekuuliza?
This question, how could you answer it?
Useme kweli.
Now say the truth.
Ungejibuje?
How could you answer it?
Swali kwa ni moja.
Swali la pili.
Second question.
Swali la pili.
Second question.
Mwanadamu ikiwa alikuwa katika wazo la Mungu,
A human being, if he was in the thought of God,
kwa nini sasa wewe umezaliwa?
why were you born?
Kwa nini wewe umezaliwa?
Why were you born?
Kwa nini wewe umezaliwa?
Why were you born?
Kanisa ni mtu mmoja tu.
Church. Is it only one person?
Kwa nini wewe umezaliwa?
Why were you born?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu kila mtu amezaliwa kwa niaba yake.
She can say that
Mimi nimezaliwa kwa sababu ya kusudi la Mungu, nitimize kusudi la Mungu.
on her side she was born for the purpose of God.
Amen. Mwingine?
Another
Mwingine?
one.
Mama Silvani, umezaliwa kwa nini?
Mama Silvan,
Kwa nini umezaliwa?
why were you born?
Nimezaliwa kwa sababu ni mtukufu Mungu.
She was born to praise God.
Umtukuze Mungu.
She was born to praise God.
Wewe ndo nani huko huko?
The brother at the back.
Jise Heritier. Kwa nini baba umezaliwa?
Why were you born, brother?
Mpaka uwe hapa tukuone na sie, kwa nini?
Until that you're here today, why were you born?
Kwa nini umezaliwa?
What's the reason for your birth?
Nimezaliwa kwa sababu nitangaze neno la Mungu.
Amen.
I was born to preach the good news.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Dada hapa, wewe ndo nani?
Our sister,
Kwa nini umezaliwa?
why were you born?
Ha?
She was born for the will of God.
Umejikuta tu ulishazaliwa.
She found herself.
Kwa nini umezaliwa?
Why were you born?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Msishangae.
Don't be surprised.
Leo ni sikukuu ya Krismasi.
Today is a great day for Christmas.
Alafu mnashangaa mbona nina wanatuuliza sie.
Why are you also surprised for asking?
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Tunasoma Mwanzo.
We're going to read
Mwanzo sura ya kwanza 26
Genesis 1:27.
inasema hivi.
And it says,
Mungu akasema, tumfanye mtu na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa anga na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Was to make you here today.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio mpango maalum wa Mungu.
That was the plan of God.
Lakini wengine
And others,
wamejikuta waliisha kuwa hapa, nimezaliwa tu nifanye vyenye nitafanya,
they found themselves here. They were just born to do whatever they want.
nimezaliwa tu nitembee vyenye nitatembea.
They just were born to do whatever they want.
Lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza
But there's something that surprises her.
katika mpango huu wa mwanadamu, wa Mungu kumuumba mwanadamu.
In the plan of God to create a human being,
Mungu alipokuwa na mpango huo, fikiria, alisema tufanye mtu kwa sura yetu.
when God had a plan, you need to reflect on how God thought about it.
Tufanye mtu kwa sura yetu.
He said that we need to create a human being in our image.
Mwangalie ndugu yako,
Look at your neighbor and ask them,
muulize, wewe ni sura ya Mungu?
are you the image of God?
Haleluya. Tufanye mtu kwa sura yetu,
Let's make a human being in our image.
sura ya Mungu.
The image of God.
Haleluya. Mwanadamu akaumbwa kwa sura ya Mungu.
And the human being was born in the image of God.
Mwanadamu akazaliwa kwa sura ya Mungu.
A human being was born in the image of God.
Mwanadamu akaishi kwa sura ya Mungu.
And the human being lived in the image of God.
Mtakaposoma ile
And when she's going to read Isaiah,
Isaya sura ya 6
when she's going to read Isaiah 6,
mstari wake wa kwanza hadi 4.
1 to 4.
Niombe msomaji mzuri anisomee hapo.
A good reader have to read that part.
Tuone unabii huu ambao Isaya alikwenda kufunuliwa na Mungu.
We're going to see the prophecy that Isaiah was revealed on.
Tuone maono haya ambayo Mungu alimfunulia nabii Isaya.
We need to see the prophet that Isaiah said
Ukalinganisha na kitabu cha Mwanzo hii sura ya kwanza mstari wake wa 26.
that was related with Genesis.
Msomaji mzuri, usome nguvu kabisa.
Tunasoma katika kitabu cha Isaya
Isaya 6:1 hadi 4.
6:1 hadi 4. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Katika mwaka ule uliokufa mfalme Uzia, walimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Soma vizuri hapo, soma vizuri hapo.
Tunarudilia. Katika mwaka ule uliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Nani alimuona Bwana?
Who saw the Lord?
Ni nani alimuona Bwana?
Who saw the Lord?
Ni nani alimuona Bwana?
Who was it?
Tusiangalie angalie simu, tufuate kwanza msomaji anasema nini.
Don't look at the phone. You need to look at the reader.
Twende mama.
Tunaendelea. Kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. 3. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. 4. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapa tunakwenda kuona
Now we're going to see
maono ambayo mtumishi Isaya alikwenda kufunuliwa na Mungu.
the prophecy that Isaiah was revealed on.
Alifunuliwa maono haya katika mwaka wa Uzia mfalme.
He prophesied that on the time of Hosea the king,
Ina maana tunasema katika mwaka wa mfalme Uzia.
in the rulership of Hosea.
Tukasema katika mwaka wa mfalme Uzia tutakuwa sawa sawa,
When we look at the leadership of Hosea, is it going to be the same?
ama Viswahili
Wakujia ngumu.
All the Swahili is very hard.
Kwa mfano tuseme neno la Mungu likamjia da Esther katika mwaka wa kumiliki kwake Tshisekedi nchini Kongo.
When we say that the word of God came to Esther, when the time was ruling of
Hivyo ndo tunaelewa eh? Neno la Bwana likakuja kwa nani?
the word of God came to
Maono yakakuja kwa nani? Mwaka anaotawala nani? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Hii somo
This teaching,
nilitamani iwe ndefu,
she wanted it to be so long,
lakini nikajua leo ya kwamba tuko na vipengele vingine,
but she found out that today we have other things to do.
ndo nikajaribu nifupishe sana.
That is why she's trying to make it short.
Nikaona kwa sababu ni ibada ya jioni,
That she sees it's an evening service.
tutachukua mambo machache.
We're just going to take some few things.
Somo yetu ya leo, ikiwa unaandika, inasema namna hivi: namna ya kutumwa na Mungu.
And today's word, if you are writing, and it says, the way to be sent by God.
Namna ya kutumwa na Mungu.
The way to be sent by God.
Namna ya kutumwa na Mungu.
The way to be sent by God.
Mungu anapochukua azimio ya kutuma mtu,
When God takes the taking of sending someone, the first thing, he trusts the person.
cha kwanza anamwamini. Anamjua ya kwamba huyu ataweza fanya vema.
He knows that the person that I choose will do the best.
Kipindi Mungu alikuumba wewe,
When God created you
anakuleta hapa duniani, halikuamini wewe, halikuamini.
and he brought you to this world, he trusted you. He trusted you.
Akajua ndani ya huyu kijana nitampeleka huyu ili afanye kazi zangu huko,
And he knows that in this he's going to send him to go and do his work so he can work for him.
ili anitumikie huko. Bwana hajakuumba kwa sababu ya michezo michezo, kwa sababu ya michezo michezo, kwa sababu ya kuringaringa.
God did not create you for some place, for some play. Just because you look at yourself and you think that that
Maana angelijua ya kwamba wewe utakuwa mtu wa kuringaringa,
because if God knew that you'd be the person that you're very prideful, if you play in this world, he wouldn't create you.
mtu wa kucheza cheza katika ulimwengu, hasingekuleta. Hasingekuleta.
He wouldn't even dare to create you.
Wamama tupo. Wamama tupo. Kila mama anayechukua ujauzito ndo anayekwenda kujifungua.
Every mother that get pregnant, are they willing to give birth?
Kila mama anayechukua ujauzito ndiye anayekwenda kujifungua.
Every mother that get pregnant, are they actually want to give birth?
Wengine wanashindwa na kujifungua,
Other people, it's very impossible to give birth.
au
Or
wanashindwa tu, au Bwana Yesu atusaidie sana.
they can't. Praise God.
Utakapokumbuka hili, utakumbuka ya kwamba Mungu ana mpango maalum kwa ajili ya maisha yako.
When you remember this, remember that God has a good plan in your life.
Maana ikiwa ulibebewa na wewe katika tumbo la mama,
If you've been carried in your mother's womb,
ni wengi ambao wanabebewa katika tumbo za mama zao, lakini si wote wanaozaliwa,
there are so much that have been carried by their own mother. It's not all of them that they come to this world.
si wote wanaoonekana hivi,
It's not all of them that you can actually see them.
si wote.
It's not all of them.
Mungu ana mpango maalum kwa ajili ya maisha yako.
God have a great plan in your life.
Usitanie na maisha yako.
Do not play with your life.
Ukitania na maisha yako, unatania na uzima wako.
Play with your life. Play with your lifetime.
Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Katika somo hili tutakwenda kuona mambo mawili tu
In this teaching, we're just going to see two things.
katika namna ya kutumwa na Mungu.
The way to be sent by God,
Tutakwenda kuona mambo mawili tu.
and we're just going to see two things.
Lati tungepanga vipengele vingi sana, lakini havikuwezekana
We could have brought some stuff, but it wouldn't be possible.
kwa sababu ya ibada yetu ni mfupi, tena ni muda wa jioni.
Because our service is very short and it's evening.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anapotumwa na Mungu,
When somebody is being sent by God,
mtu anapotumwa na Mungu,
when God sends someone,
mtu huyo, kitu cha kwanza katika maisha yako lazima ujitambue.
that person, the first thing in your life, You have to know yourself.
Ujitambue.
You need to know yourself.
Amen. Ujitambue. Ujitambue.
You need to know yourself.
Kwa sababu aliyekutuma alikuamini.
Because God who sent you had trusted you.
Aliyekutuma alikuamini wewe.
The one who sent you have trusted you.
Alikuamini.
He trusted you.
Alikuangalia akakuamini.
He looked at you and he trusted you.
Akakuleta hapa mudunia.
And he brought you to this world.
Akakuleta hapa.
And he brought you here.
Akajua ya kwamba huyu mtu atafanya vema.
And he knew this person, he would do the better in this world.
Atafanya vema.
He would do very good.
Haleluya. Wewe ambaye umeletwa, kitu cha kwanza cha wewe kufanya, lazima ujitambue kwanza.
When you were brought to this world, the first thing you need to do, you need to know yourself.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tena hautajitambua hivi hivi.
And you can't really know yourself like this.
Maana mtu anasema nitajitambuaje?
And people say, how are you going to know yourself?
Sio ule wimbo wa Boni Mwaitege anasema utanitambuaje nimeokoka kwa kuitazama sura yangu.
It's not the song of Boni Mwaitege.
Bwana asifiwe, siwe sababu. Siwe sababu.
That's not the reason.
Mtu anapokutana na Mungu na anajua ya kwamba mpango huu wa mimi kuja hapa nimeletwa na Mungu, kitu cha kwanza katika maisha ya binadamu anatambua maisha yake yeye mwenyewe.
When God meets a man, and if the person knows that the person God brought me here to do something, and you need to know your life.
Anatambua maisha yake yeye mwenyewe.
You need to understand your life.
Anatambua udhaifu wake wote yeye mwenyewe.
You need to know your weaknesses.
Haleluya. Haleluya. Mungu ana mpango na wewe.
God have a plan in your life.
Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Tunakwenda kusoma Isaya ile sura ya 6 mstari wake wa 5.
And we're going to read Isaiah 6:5.
Tutakwenda kuona mtu aliyejua ya kwamba ametumwa na Mungu kwa malengo ya kufanya kazi za Mungu.
We're going to see the person that God sent for the purpose of God.
Jinsi alivyokwenda kujitambua.
The person who knew what brought him to this world.
Jinsi alivyokwenda kujitambua.
The way he knew himself.
Soma mama, na Mungu akubariki.
Tunasoma Isaya 6:5 inasema, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapa tunakwenda kuona huyu mtumishi wa Mungu Isaya.
And we're going to see the servant of God, Isaiah.
Isaya alikuwa mwanadamu kama wewe.
Isaiah was a human being like you.
Na tena katika habari za Yesu ni yeye amefunuliwa maneno mengi sana.
And about Jesus, he was the one that was revealed so much things about him.
Alikuwa kama wewe.
He was just like you.
Mungu akamuita Isaya.
And God called Isaiah.
Mungu akamuita Isaya.
And God called Isaiah.
Mungu akamuonyesha katika ile sura ya kwanza ya Isaya,
And God showed Isaiah in the first Isaiah.
akamuonyesha habari za watu wa ulimwengu.
And he showed him about the things of the people of this world.
Lakini kuonyeshwa habari za watu wa ulimwengu
To be shown the things about these people's world.
sio kama pale pale ndipo alikwenda kujitambua.
He did not understand himself right away.
Unaweza kuwa mahali hapa
You can be here today
na unapotelea mahali hapa.
and you'll be lost here.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa mahali hapa na unakwenda kupotelea mahali hapa.
You might be here today and you're going to be lost.
Utakwenda kuona sura ya kwanza ameonyeshwa habari na mafunuo mengi sana Isaya.
When you check the first Isaiah, you will see so much things.
Sura ya pili vile vile akafunuliwa mambo mengi.
Isaiah 2, it was so much thing as well.
Kwa sura ya tatu akafunuliwa mambo mengi.
And Isaiah 3 was so much too.
Habari ya wafalme wa Yuda.
And about the Of the Judah
habari ya kutangazia watu neno la Mungu.
and about the good news,
Yo, lakini alikuwa bado hajajitambua.
and he didn't understand himself.
Alikuwa bado.
He was not yet.
Alikuwa bado. Kwa hii sura ya 6
And Isaiah 6,
anafunuliwa ujio wa Yesu Kristo.
it was revealed about the coming of the Christ.
Isaya anakwenda kujitambua.
Isaiah was understanding himself.
Isaya anakwenda kujitambua.
Isaiah was understanding himself.
Isaya hajasema ya kwamba
Isaiah did not say that
mimi ni nabii wa Mungu,
I'm a prophet of God,
sina dhambi tena.
I don't have any more sins.
Isaya hajasema ya kwamba
Isaiah did not say that
mimi nakuwaga na ubiri sana,
I'm a good preacher, I don't have any sins.
sina dhambi tena. No, alikwenda kujitambua,
He was understanding himself.
akakwenda kuonyesha udhaifu wake,
And he showed his weaknesses.
akasema hivi:
And he said that,
lakini Bwana, ole wangu mimi, ole wangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, tena ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu,
but God, and he sits around people with bad mouths,
na macho yangu yamemwona Bwana.
and his eyes have seen God.
Haleluya. Isaya akajitambua,
And Isaiah understood himself.
na alikuwa nabii, na katika Biblia wanabii wakubwa Isaya ni wa kwanza
And he was a prophet. And in the Bible, the major prophet, Isaiah was number one.
ambao Biblia aliwaita manabii wakubwa.
And the Bible called it the major prophets, and Isaiah was among them.
Isaya yumo, maana Isaya ndo alifunuliwa ujio wa Yesu Kristo.
And the book of Isaiah, he was revealed the coming of Christ.
Lakini ukumbuke ya kwamba pamoja na Mungu katika mwanzo
And you need to remember that. And the God of Genesis,
kusema tumfanye mtu kwa mfano wetu,
to create the human being in his image,
sidhani kama vikao vilifanyika vingi sana mbinguni.
it was not so much meetings.
Haleluya. Utakwenda kuona kikao kilichofanyika tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akafanane nasi.
You're going to see the meeting that was done to make a human being in God's image that would look just like God.
Lakini pia akafanya kikao,
And then he did another meeting,
nitamtuma nani hapo duniani?
who he's going to send to this world.
Utakachokuja kuangalia
When you look at that,
katika maono vizuri,
in the visions,
unaweza jikuta na wewe umetumwa kama Yesu hapa duniani,
you find yourself that you've been sent just like Jesus.
lakini kwa sababu haujitambui uko wapi,
But because you don't understand yourself, you wouldn't see it.
ndipo maana unaishi kivyako vyako.
And that's the way you live, just the way you want.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima mtu ajitambue udhaifu wake kwanza mbele za Mungu.
You have to understand your weaknesses before God.
Mnajua hata Musa.
And even Moses.
Musa naye alikwenda kujitambua kipindi amekutana na Mungu.
Moses understood himself when he met God.
Mungu anamuita ya kwamba wende Misri.
When God called him to go back to Egypt, he was sent back to Egypt.
Anatumwa na Mungu, wende huko Misri. Unajua udhaifu wa Musa?
Do you know the weakness of Moses?
Soma Kutoka sura ya 4 mstari wake wa 10.
Someone read the Deuteronomy.
Kutoka sura ya 4 mstari wa 10. Na mwingine ataandaa Yeremia sura ya 1 mstari wa 6.
Tunasoma Kutoka sura 4 mstari wa 10, nasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako.
Ndiyo. Mimi si msemaji.
Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunakwenda kuona Mungu anamtuma nani?
Now we're going to see
Musa wapi?
when God sent Moses back to Egypt,
Misri. Cha kwanza alianza kusema hivi,
the first thing that Moses said,
mimi si msemaji.
That he was not a good speaker.
Maana katika Biblia inashuhudia Musa alikuwa nani? Mtu mwenye kuwa na kikukumizi.
The Bible revealed that Moses had some problem with his speech.
Lakini alianza kumuonyesha Mungu.
And he started showing that to God.
Mlisikia alionyesha wanadamu?
Did you see that he showed that to human being?
Alianza kumuonyesha nani?
He showed it to God.
Mungu. Ya kwamba mimi si msemaji, sijue kuongea, nitaongeaje?
He told God that he doesn't know how to speak well.
Mwingine atusomee Yeremia. Tuone mwingine ambaye alianza kutambua udhaifu wake.
We're going to see the book of
Yeremia 1:6. 1:6.
Jeremiah 1:6.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema,
"Ah, Bwana Mungu,
ah, Bwana Mungu,
tazama siwezi kusema,
maana siwezi kusema,
maana mimi ni mtoto."
maana mimi ni mtoto. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna watu hapa vijana ambao wamezaliwa kwa sura ya Mungu, wako mahali hapa, wamama wako mahali hapa.
There's so many youth here that were born to the image of God. There are mamas here.
Utakapowaambia ya kwamba tufanye kazi za Mungu, anakuambia hivyo sio vyangu, mimi ningali mtoto, unapenda nizeeke?
When you tell them that we need to do the work of God, and they tell you that that's not their thing. They are still young, they don't want to be old.
No, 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 no. Haujajitambua.
You have not understood.
Haujajitambua kwa nini umezaliwa.
You have not understand why were you born.
Okanya,
Amen.
umezaliwa ili ufanye nini?
Ili nitangaze injili ya Yesu.
Utangaze injili ya Yesu.
He was born to preach the good news.
Injili ya Yesu tunaitangazia wapi?
Where do we preach the good news?
Tunaitangazia wapi?
Where do we preach the good news?
Tunaitangazia wapi?
Where do we preach it?
Tunaitangazia wapi?
Where?
Tunaanza Yerusalemu kisha baada, maana tunaanzia hapa kanisani kisha tunatoka nje tena natangaza Injili.
Tunaanza wapi?
Where do we start?
Tunaanza nyumbani kwetu, nyumbani kwetu kwanza, nyumbani kwetu kwanza, nyumbani kwetu kwanza, nyumbani kwetu kwanza.
We start at home. We start at home. We start at home. We start at home. We start at home.
Ndipo maana ulikwenda kuona Yusufu na Maria walienda wapi?
That's where you see and Miriam, where did they go?
Walienda wapi? Walienda kuanzia wapi?
Where did they go?
Nyumbani.
They went back home.
Walienda wapi?
Where did they go?
Walienda ugenini?
Did they go to visit?
Walianzia wapi?
Where did they start?
Nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Walianzia nyumbani.
They started from their hometown.
Wewe ambaye umezaliwa kwa sura ya Mungu, lazima uanze injili nyumbani kwenu kwanza.
You were born in the image of God. You need to start the good news in your home.
Amen. Unaanzia kwenu kwanza.
Where do you start?
Kwenu wanakutambuaje?
Where does your household view you as?
Wanakuangaliaje?
How do they look like?
Ndipo utakwenda kwa majirani.
How do they look at you as? And that's where you go to your neighbors.
Majirani nao wanakusoma namna gani?
And how does your neighbors read you as?
Wanakuangalia namna gani?
How do they look?
Haleluya! Lazima mtu ajitambue kwanza.
You need to understand yourself first.
Unapokutana na Mungu na kuitwa na Mungu, lazima kioo iwe mbele yako ya kuangalia maisha yako, ya kuangalia maisha yako yakoje, maisha yangu yakoje, niko aje na Mungu wangu, ndipo niende katika shamba lake, ninaishije na Mungu wangu, ndipo nifanye sasa kazi zangu.
When you see God and when you meet God, you need to have a mirror that you look at your life. You need to look at your life. You need to look at your life. How are you with God? How are you with God? How do you live with God?
Haleluya! Jambo la pili,
The second thing,
kukubali kutakaswa.
you need to accept to be washed.
Kukubali kutakaswa.
You need to accept to be washed.
Kukubali kutakaswa.
The acceptance of to be washed.
Kukubali kutakaswa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tunadili na Isaya, maana hapo Isaya ndo mwanzilishi ambaye amefunuliwa mambo mengi ya Yesu hapa.
Today we're going to deal with Isaiah because he was revealed so much things about Jesus.
Tunasoma Isaya. Tunasoma Isaya 6, tunasoma 7.
We're going to read Isaiah 6, 7.
Tunasoma 7.
Tunasoma Isaya 6:7 inasema, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, Tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
7.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja? Amen. Inua mkono kama tuko pamoja.
Raise your hand if you're together.
Sema mtu ambaye ametumwa katika kazi ya Bwana lazima ukubali kutakaswa.
The second thing of the person who was sent by God, you need to accept to be.
Hivi tuseme kwa maisha yetu wenyewe wanadamu,
If we're saying our lifestyle, human being,
kuna kuja mtu anasema ya kwamba
someone comes to you and say,
hii kaa la moto hili, alafu alilete ni moto wa kawaida ambao tunaujua tunauzoea,
the call of fire to be brought to you,
nimelileta katika midomo yako
they bring to your mouth,
ili nikutakase kwa hiyo kaa ya moto.
so they can wash you by that.
Utasema namna gani?
What are you going to respond to that?
Utasema namna gani kaka Samueli pale?
How are you going to respond to that?
Utasema namna gani? Mtu alete kaa la moto tu.
Someone bring a coal of fire to you,
Nakuja kukutakasa kwa hii kaa ya moto.
and they say that they come to wash you by it.
Utasema namna gani?
How are you going to respond?
Haleluya. Haleluya. Wengi wanafikiria hii kaa ya moto ni ile kaa ya jikoni.
So many things that the coal of fire was the coal that we use at home.
Ni ile kaa ya jiko. Unaweka makaa ndipo anaileta mpaka kwenye midomo yako. Amen. Sio hivyo.
It's not like that.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hili kaa la moto ambalo linasemwa hapa ni Yesu mwenyewe.
The coal of fire that was brought to this person was Jesus Christ.
Amen. Katika maono fikiria, amefunuliwa mambo mengi sana hapo mwanzo. Ukisoma hii moja, anafunuliwa mambo mengi mpaka anafunuliwa mtoto analia, mtoto analia, anafunuliwa mambo mengi katika roho, haikuwa katika mwili.
Think about it. Think about it at the beginning that he saw visions about a child crying. He saw so many things.
Lakini alipokuja kutakaswa, hakutakaswa vitu vya rohoni.
But when he came to be washed, he wasn't washed the spiritual things.
Alikuja kutakaswa kwa vitu vya mwilini ili ageuke yeye awe rohoni.
He came to be washed by the things so he can change from human to spiritual.
Bwana Yesu atusaidie sana. Maana utakaposoma ile Waebrania sura ya 12 mstari wake wa 29 inasema Mungu ni moto ulao.
When you read the book of Hebrews 12:29,
Mungu ni moto ufanyao nini? Ulao. Unakula madhaifu yote ukikubali kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma tuone mtu mwingine ambaye amekubali kutakaswa.
we see another person does accept to be washed.
Alipotumwa na Mungu akakubali kutakaswa.
When God called him and he accepted to be washed.
Soma Kutoka 4:6 hadi 7.
Exodus 4:7.
Tunasoma Kutoka
6 hadi 7.
4:6-7 inasema, Bwana akamwambia tena. Narudilia. Kutoka 4:6-7 inasema, Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake. Naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena. Na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake.
Amen. Amen. Makofi makubwa kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Musa alipojua ya kwamba ametumwa na Mungu,
When Moses found out that he was sent by
Mungu
Was to be washed.
Utajiuliza kwa nini Musa kubali kutakaswa?
You're going to ask yourself, why did Moses accept to be washed?
Musa kabla hajatumwa na Mungu alikwenda kumwaga damu ya mtu.
Because Moses was sent by God.
Alikwenda kumwaga damu ya mtu hapo Misri. Mungu akamwangalia, huwezi kufanya kazi zangu hivi, na wewe ulikwenda kumwaga damu, lazima ukubali kutakaswa.
And God looked at Moses, that you have shed blood. You have to accept to be washed.
Weka mkono wako katika kifua.
You need to put your hand on your chest
Akaweka mkono katika kifua, akakubali kutakaswa, akasimama, akamwambia haijatosha Musa, akamwambia weka tena.
and he accept to be washed. And he stood up. And he said, it's not enough.
Alipoweka tena mkono, tazama mkono umerudi, umekuwa salama.
And he saw that he said,
Nataka jioni ya leo ukubali kutakaswa ili Yesu azaliwe ndani yako.
accept to be washed. So Jesus can be born inside of you.
Haleluya! Ukubali kutakaswa ili Yesu azaliwe ndani yako, ili Yesu apate nafasi ndani ya maisha yako, ili Yesu ajisifie wewe.
Accept to be washed. So Jesus can be born. So Jesus can get a place in your life. So Jesus can be proud of you.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tunakwenda kusoma Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 2 na 3 ili twende tumalizie hapo.
We're going to read the book of Matthew 8.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 3.
Amen. Sura ya 8 mstari wa 2 hadi 3.
Ndiyo. Mstari wa 2 hadi 3 inasema, na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Amen.
Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu anakutana na watu, anawaambia ya kwamba ule mtu ndo
Jesus met people and he told them that the person who
alijipeleka kwa Yesu, maana alijua ya kwamba mimi ni mwenye ukoma, mimi ni mwenye dhambi, na siwezi kumtumikia Mungu hivi kipindi mimi niko na ukoma, kipindi mimi niko na dhambi, kipindi mimi niko na nuka hivi, kipindi mimi nachafuka, lazima nitamwendea Yesu ili Yesu aweze kunitakasa, ili apate nafasi katika maisha yangu.
took himself to Jesus because he knew that I have a leprosy, because I'm a sinner and I cannot work for God like this when I have leprosy, when I have sin, when I smell like this, when I'm dirty like this, I have to go to Jesus so Jesus can wash me, so he can have a place in my life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Yuko wapi yule ambaye anataka kumtumikia Mungu haje mahali hapa?
Where are you, the one who wants to work?
Yuko wapi yule mwenye ukoma?
Where are you, the person who has leprosy?
Yule ambaye alitaka mwenyewe kwa miguu yake, yule ambaye hakuona aibu, yule ambaye hakujali maisha yangu, yule ambaye hakujali maana nikibakia hivi nitakufa vibaya.
The one who was not shy. The one who didn't care about your life. Who didn't care
Hakuachia hapo tu, akajitwalia utukufu kwenda kwa miguu yake ili aende apate utakaso.
He just went to God so he can be washed.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Uko wapi wewe ambaye umeumbwa kwa sura ya Mungu?
Where are you? You were born in the image of God.
Wewe ambaye unaumbwa kwa sura ya Mungu, unajua kinachotufanya sisi kuwa mbali na Mungu ni maisha ambayo tunakwenda kujijengea.
You were created in the image of God. You know what makes you far away from God. It's a life that you build up for yourself.
Tunajijengea maisha ya thamani, na kipindi wewe tunakuona wa kawaida.
You make your life very, and when we look at you, we see you very normal.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tunajifanya sisi ni watu wa thamani.
We think we're very special.
Mtu wa thamani ni yule ambaye anajitambua maisha yake.
The special person is the person who understands himself.
Mtu wa thamani ni yule ambaye anataka maisha yake kuyakabidhi kwa Bwana.
The special person is the one who gives his life to God.
Huyo ndo mtu wa thamani.
That's the special person.
Ukajifanya wa thamani leo na jioni tunakukuta kwenye uzinzi, wewe si wa thamani.
You will think you're special today, and in the evening adultery. You are not special.
Ukajifanya wa thamani leo na jioni tunakukuta kwenye vilabo, wewe si wa thamani.
You're going to look at yourself special, and when we see you at the you are
Ukajiona wa thamani leo na kipindi sisi tunakuona wewe ni wa ovyo, sisi hauna wa thamani.
look at yourself very special. When we look at you very weak, you are not special.
Haleluya. Mtu wa Mungu, watu wa Mungu we, watu wa Mungu we,
People of God,
Amen. Huyu anayekuja kuzaliwa ndani yetu
The one who's coming to be born inside of you, he's holy.
ni mtakatifu. Sema mtakatifu.
Say holy.
Mtakatifu.
Holy.
Mtakatifu.
Holy.
Mtakatifu. Ndani mwake hamuna wa.
Inside of him there is no sin.
Amen. Sasa anakujaka ile sehemu ambapo hakuna wa.
And he comes to the person that finds where it's no sin.
Haleluya. Kiwa unapenda azaliwe ndani mwako na unajitambua kama Isaya
When you want Jesus to be born inside of you, and you understand yourself just like Isaiah, the servant of God,
mtumishi nabii wa Mungu amejitambua akajishusha akajieleza, mimi ni mtu mwenye midomo michafu, lazima Bwana nitaenda kwake nitakase.
he understood himself and humbled himself. He explained to God his weaknesses. And he went to God to be washed.
Akakubali maumivu ya kaa ya moto.
And he actually accepted the pain.
Ewa, kumtumikia Yesu lazima ukubali kutakaswa.
To serve God, you have to accept to be washed.
Lazima ukubali kutakaswa.
You have to accept to be washed.
Na kutakaswa kwako, kuna wengine watakucheka,
And to be washed, there's other people that's going to laugh at you.
wengine watasema haiwezekani,
There are other people that will think it's